E bwana, mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady toka aoneshe kwamba kuna dalili fulani hivi za yeye kuweza kurudi Madale design, kama watu wengi mitandaoni sasa hivi wanakuwa wanamfuatilia, au sio?
Ya, sana.
Na mwanadada huyu waga apendi ujinga, ni mwanadada ambaye waga anamjibu mtu on the spot. Unajua ukiwa ni superstar, kuna watu wanakufuatilia wengi, au sio?
Ya, kabisa.
Na ndani ya wale watu kuna wanaokupenda kiukweli ukweli na wanaokufuatilia kinafiki, au sio?
Ya, manafiki wakosekani au masnichi huwa wakosekani kwenye ya kabisa.
Na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady waga ni mwanadada ambaye waga hanaga jaziba ya kivire kama ambavyo wasanii wengine wanazo, lakini kunapotokea kwamba mtu anaonekana kuongea vitu vya kijinga, basi waga hasiti kumjibu jinga. Na unakumbuka pia tabia kama hii pia hata mamake Diamond waga nayo. Unajua mamake Diamond pia aga ni mama fulani hivi ambaye watu wengi wanamfuatilia, lakini kati ya hao wanaomfuatilia kuna wengine wanamponda, mapenzi yako sijui ni nini, unatakiwa kwanza uweke mambo private sijui ni nini, yani mambo ni mengi. Lakini mama huyo endapo mtu akicomment ujinga alafu na yeye ile comment akawa ameiona, basi waga avungi, au sio?
Lazima kuchane.
Ya, lazima akuchane bwana. Unajua yani ya nini mtu unatunza kitu moyoni wakati unaweza ukamchana mtu, au sio?
Ya, kabisa.
Ndio maana kuna kipindi ambapo hata Wema Isaac Sepetu alikuwa wanamwambia watu kwamba umeathirika, sijui mwili wako umekonda, sijui na nini, kama unakuwa shako, sijui na nini. Lakini Wema Sepetu siku nyingine jaziba zilikuwa zinampanda mpaka anaamua kuwajibu hovyo, au sio? Kwa sasa hivi style kama hiyo kwa mastaa imeshazoeleka. Watu wengi design kama wanakuwa wanawaambia mastaa vitu mbalimbali ambavyo mastaa vinaenda vinawauzi, alafu wenyewe wanakuja kufunguka vitu ambavyo pia vinaonekana kuwaudhi wale mashabiki. Sasa kitu ambacho sasa hivi kinazungumziwa sana mitandaoni ni kwamba Zari sasa hivi tunajua yupo kwake karantini na nini nyumbani, ile wanafuata ile stay home safe, au sio?
Ya, stay home safe, ya.
Na Zari unajua waga kila siku anaposti sana kuhusiana na corona, jinsi ambavyo inaendelea kule South Africa, au sio?
Ya, anatoa elimu, anatoa elimu sana.
Ya, anatoa elimu pia watu wafanye nini, lakini vile vile anatoa shukrani kwa serikali ambazo zinapambana kwa janga la corona.
Ya.
Anatoa shukrani zake kwa manesi, anatoa shukrani zake kwa watu mbalimbali ambao wanahusika katika janga la corona, au sio?
Ya.
Na yeye mwenyewe pale alipo anajaribu kujilinda yeye pamoja na familia yake kwa kukaa home, stay home safe. Kwa hiyo kama nawe pia ulikuwa ni mtu fulani hivi wa kuzurura zurura, jamani, corona ipo, au sio?
Bado ipo na bado watu maambukizi yanaendelea kushika hatamu.
Corona ipo.
Kwa hiyo ndio hivyo, inabidi tuendelee kukaa nyumbani kama Zari anavyotushauri na yeye, umeona?
Yeah. Sasa Zari akiwa pale nyumbani leo alikuwa design kama yuko sabreni hivi, alafu yuko anapata kinywaji chake safi cha baridi kabisa. Sasa si unajua tena sasa hivi mwanamke yoyote ukiposti kitu bwana, lazima uweke nini ile wanita filter, eh?
Yeah.
Yeah, filter nini, editing nini kama kao.
Editing nini?
Yani uwezo tu ukapiga picha na kuposti.
Yeah.
Superstar wanakuangalia watu wengi. Zarina Hassan Zari Boss Lady ana zaidi ya followers milioni 7 point something huko.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni watu wengi ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo anapoposti kitu lazima anakuwa amesha kiedit, amekipanga vizuri, amefanya
Yaani aonekane kwamba ni mrembo kabisa, kwa sababu aendapo atapiga tu picha afu na kuposti mtandaoni, wasemaji watakuwa ni wengi sana. Lakini bado hata kama mtu asivi mtu anafanya editing, anafanya filter, bado kuna watu wasemaji hawakosekanagi, akina Haji Manara. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo watu kama hao wasemaji wapo, yani inaweza wakakosekana.
Ya, sasa kuna mtu mmoja akaja kucomment kwenye picha ambayo Zari Hassan the Boss Lady ameweza kuposti kwa kusema kwamba mama, anasema mama nakupenda lakini punguza edit maana mpaka juice imekuwa nyeupe. Anasema mama nakupenda lakini punguza editing kwa sababu mpaka juice imekuwa nyeupe. Sasa ukiangalia hapo hiyo juice ni kwamba inaonekana nyeupe nyeupe, au sio?
Ina rangi, yani sio ile rangi ya njano kabisa. Kwa yule
Rangi ya njano. Kwa hiyo yeye huyu jamaa alifikiria kwamba hii juice ni rangi ya njano.
ya itakuwa kama hii juice ni ya embe.
Lakini imekuwa nyeupe.
Lakini sasa imekuwa nyeupe. Kwa nini imekuwa sio nyeupe sana, ina ukati fulani hivi wa njano, lakini sio njano iliyokolea. Umeona? Sasa kumbe bana yule aliye comment naye alikuwa hajui, umeona?
Alikuwa ajui bwana kwamba hiyo ni juice ya nini, unaona ya aina gani.
Ya aina gani kwanza, imetengenezwa kwa vitu gani?
So design kama amekurupuka.
Akawa amekurupuka na yeye.
Sasa Zari akamuona okay, kumbe umenikurupukia, eh?
Yeah.
Akaamua naye kumkurupukia na kwa kumwambia kwamba Zarina Hassan bila uoga bila chuki akaja akamwambia kwamba kwani unaijua hii ni juisi ya nini? Anasema kwamba hii ni lich, anasema hii ni lich na mango. Anasema kwamba lakini pia Na wewe pia punguza kushobokea maisha ya watu. Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Anasema kwamba hiyo juice ambayo unaisema wewe kwamba ni nyeupe, wewe unajua ilikuwa ni rangi ipi? Au unajua wewe ilikuwa ni juice gani?
Juice gani?
Anasema hiyo ni lich pamoja na mango.
Umeona kwenye picha unashoboka.
Lakini anakuambia, anaendelea kukuambia kwamba na wewe lakini pia zingatia, punguza kushobokea maisha ya watu.
Yeah, and actually ndio hivyo, utakuwa uishi maisha. Unajua bana, kufuatia maisha ya mtu basi wewe umemwona huyu hapa akafanya hivyo na mshauri. Wewe unamshauri ya nini? Wewe yeye ndo akafanya vile. Wewe hata kama anakunywa maji kaweka ma juice cola, wewe achana naye. Yes, ndo maisha yake.
Maisha yake
Kwa sometimes huyu hapa wewe ndo alivyojibiwa vile naye alijiuliza, kwa sababu unavyo umecomment public afu umejibiwa public, kwa hiyo aibu inakuwa juu yako ya muone. Kwa hiyo isha kufuatia maisha ya mtu bana sometimes sio nzuri. Yeah, sio nzuri. Tunapenda kufuatia lakini sasa isizidi sasa, sio tu.
Unakuwa na kiwango.
Yeah, unakuwa na mipaka
Yani mipaka fulani hivi kwamba bwana mimi unajua wanasema kuishi mwenyewe hainogi. Inanoga mpaka ufuatilie na maisha ya mtu bwana. Wewe yule yule anisheshije eh?
Sometimes umeme umekata kwako, unaenda kwa jirani kuchungulia, je kwa jirani unawaka. Kwa hiyo ni ule yani lazima ufuatie kwanza, yani wivu wivu fulani yani lazima iwepo.
So vitu kama hivyo waga vipo. Mwanadada Zarina Hassan Zazi Boss Lady ameonekana kujibu hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya peji kubwa ya udaku imeweza kupost hiyo taarifa na kusema kwamba ila mama mkwe wangu una majibu. Du, unaona eh? Naona hapa comment za watu ni nyingi kweli. Na nyingi hapa naona zimefunguka, watu wamefunguka vitu mbalimbali ambavyo kwa kweli wengi wanamsifia Zari kwamba design kama ni anatakiwa kujisimamia, au sio?
Yeah, kweli.
Ya, kujisimamia ni kitu kizuri. Yaani kujisimamia ni kitu kizuri mno. Unajua mtu anapokuingilia katika maisha yako alafu design kama ukaonekana kumchekea chekea, mwisho wa siku anakuja kuwa ni mazoea, au sio?
Ya, haina umuhimu sana kwa sababu Zari anaamua kujibu hiyo kwa sababu anajua hata kama endapo hata ukiamua kumunfollow hana shida na wewe, kwa sababu kwanza mtu ambaye ana followers milioni 7 point something, ni watu wengi sana wanaomfuatilia. Kwa hata wewe ukiamua kujitoa basi, mimi bana Zari amenitukana hivi, najitoa. Acha kufuatia maisha ya mtu, mwache aishe anavyotaka, ndio vitu kama hivyo umeona.
Ya, watu wanasema kwamba huwezi kumridhisha kila mtu bwana. Naona comment hapa za watu ni nyingi sana, nyingi mno. Kuna kwanza inasema kwamba huyu bibi Kigagula naye ni taila kweli kweli na uzee wake huo. Kazi kuchamba tu watu. Anasema kwamba usiambie ukweli. Kuna mwingine akasema kwamba ndo style ya jibu la Mbeya. Akaona editing ya Zari tu. Je, kama ni mwangaza ndo umetoa hivyo? Simu zenyewe sometime washaga, mara inatoa black mara blue, kwamba unajua simu zingine na zenyewe pia unakuta simu ni cheap, au sio?
Yeah, bei ya simu.
Ya, bei ya simu
Picha quality au low quality, kulingana na bei ya simu. Kwa hiyo simu yako ndio ina determine kwamba huyu hapa hii picha imepigiwa Tecno Y4 au amepigia Samsung iPhone.
Samsung, au iPhone.
Kwa hiyo ndio hivyo. Sometimes ilikuwa unaona ni simu yake labda ilikuwa ni low key. Ndio hivyo. Sasa
Kwa huyu hapa anasema kwamba sometimes pia inaweza ikawa ni matatizo ya simu, kwa sababu simu sometimes waga na yenyewe inachanganyikiwa, mara inatoa blue, mara black, mara nini brown, na vitu kama vile. So ni jibu ambalo mwanadada Zarina Hassan Zazi Boss Lady ameonekana kulitoa kwa huyo mbea ambaye leo ameweza kumtembelea kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.